Asante sana Mr. Speaker, sikuwa nataka kuongea leo lakini kuna kitu nimefanya itabidi niongee. Nimesikia member mwenye ametoka kwa floor anasema 2027 Raila Amolo Odinga kuna chance mzuri kuingia State House. Sisi kama watu kutoka Luo Nyanza raundi tumekataa, simami. Baba simami. Unasikia mtu wa Mount Kenya ametoka hapa anasema ati Raila Amolo Odinga aende AU aanguke akuje our support. Raila ni doli. Yaani mnaona kama Raila Odinga ni doli. Na hivi ndio mnadanganya, wewe mnadanganya Raila kila mara. Ati saa hii unajua Raila kwa nyumba yake hataki mambo ya siasa. Na watu wanaongea tu ati baba simama. Raila simama. Raundi tumekataa na tuko tayari kutoa Raila Amolo Odinga simame. Raila simami. Ukitaka Raila Amolo Odinga simame president, simamisha mtoto wako simame, ama baba yako ama bibi yako. Kila mara Raila, Raila, Raila. Kwani mnaona kama Raila Amolo Odinga ni doli? Raila usisimame. Wacha kila muda kufe kwa mlango yake. Walisema president ambaye anafanya kazi sasa ndugu ya Yesu, toka nitoke. Hadi saa hii watu wameonekana wanatuambia ati tukuje Raila our support. Maybe Raila mwingine, sio Raila Amolo Odinga anatoka Bondo, hawezi. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, nimesikia Martha Karua jana alisema vizuri ati William Samoei Ruto akona mpango kukufa watu wanakufa ovyo ovyo. Serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya Kibaki, serikali ya Moi, serikali ya Kenyatta. William Samoei Ruto amekaa kwa kiti 2 years na Uhuru alikuwa miaka 10. Ukipiga hesabu wale wenye wamekufa kwa miaka 2 na waangalia zile ya Uhuru miaka 10, utapata heri Uhuru alifanya miaka 10 watu wakufa wachache, lakini Ruto amefanya miaka 2 watu wamekufa wengi kushinda William Uhuru Muigai Kenyatta mwenye alienda miaka 10. Na bado mtu anasema ati William Samoei Ruto tano tena. Kumbafu wewe. Mr. Speaker, ni ukweli, nchi yetu ya Kenya saa hii watu wanakufa, hakuna security, hakuna security Kenya saa hii. Wewe mwenyewe ukitembea, wewe mwenyewe ni security yako. Ongea na akili yako. Ukiona kile nakwambia hapa ni si kuzuri, toka mbio, usingoje. Tembea na mawe kwa mkono, usitembee tu ovyo ovyo ati unatembea. Hapana, chukua, mimi ni Jaluo, mawe kwa mfuko utatembea nayo, hata kama mnanipiga mawe. Hii serikali wote ni wabaya, na mimi ningependa kuambia Wakenya, imefika wakati mambo ya Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga tuachane nayo. Aje ni mabilionea na kwa nyuma yake sahihi ni remote wanafinya bado watu wanakuja kupiga mdomo hapa ati Raila simame. Kumbafu wewe. Hata sisi naoni tumepiga kura tukapiga, watu tunapiga tuna lose na tuko serikali, lakini raundi hatupigi. Sasa mimi almost 1 hour nimeamuka asubuhi, Raila simami, ataenda kupiga kura. Wallahi billahi siwezi piga kura, siwezi. Huwa napiga kura juu ya nani? Juu ya Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nikimaliza nimeona jana nani alikuwa ameshika huyu jamaa anaitwa nani? Oh, Boniface Mwangi. Na hii serikali ya William Samoei Ruto, unajua wanafikiria watu ni wajinga. Ati alisikwa jana na leo ametoka free. Ati wewe ukitembea tu unawekwa ndani.
Kitu yenye polisi anabaki kufanya, ukitembea bila makosa unasikwa. Watu wakiwawa waongei. Ule mtu aliua watu Kware, watu 42, ati alitoroka jela akaenda, na bado tunaambiwa hata serikali iko na mkono mrefu. Uongo. Serikali iko na mkono mfupi, sio mrefu. Ukweli, Mr. Speaker, serikali ingekuwa na mkono mrefu, ule mwenye aliua watu angepatikana. Serikali ingekuwa na mkono mrefu, sasa watu wanauawa ovyo ovyo, hatujaona hata mtu mmoja amesikwa, ati amesika mtu. So mimi kama najua serikali ni mkono mrefu ni uongo, serikali ni mkono mfupi. Asante sana, Mr. Speaker.